Hivi bibi yangu anakuuliza swali. Sing. Hivi leo umewekewa ghorofa nne zile. Afu toke juu mpaka chini. Tena kwa kusimama ki. Afu unawekewa M50 mezani.
Ah, wa mimi nilivyokuwa na shida zangu hivi, mimi naruka. Yaani ghorofa nne ndogo hizo. Hata tano hivi sita sita, yani kwenye sita ghorofa sita, mimi naruka mpaka chini sintoa hivi tu pa. Hivyo tu. Ah, mimi naruka mwanangu.
Kumbuka kwamba ile ghorofa imeanzia chini imeenda juu. So, yaani tofauti unavyofikiria wewe ujue. Ah, mguu mara pa, miguu yote una.
Eh. Ah, sasa mwanangu wewe milioni 50 hiyo yote. Unazungumzia miguu? Hapo milioni 10 mimi si nimepona kabisa natembea.
Ah, ndo kiuno.
Ah, sasa hiyo swala la kiuno. Mimi hata nikikaa kwenye kiti ila zile 50 ninazo, kuna shida gani?
Mtoto, wewe unaye mtoto atakusingiziwa.
Watoto wajali tu sasa hivi, mtoto wa nini?
Juzi bana pita pita kwenye mtandao yangu bana. Nikaona kuna tangazo Tanga hapo. Kuna mto na mamba hivi. Alafu nataka upite na kimtumbwi kile. Alafu kule mbele kuna kukutana na boss, ana mia yani ipo kwenye bega anakusubiri.
Yaani milioni 100.
Upita kwenye ule mto ule. Kwenye mamba hii alafu mtumbwi wenyewe umetoboka.
Ah, shida zangu mimi. Mungu anaweza akaninusuru. Unajua kuna mengi duniani. Unaweza ukapita hata kwenye pori la simba kibao na usiliwe na simba.
Ndoto za mchana hizo.
Sio ndoto baba, mimi pale natoboa. Tena milioni 100. Baba nikizipata hizo milioni 100 mimi nadhani nitaosha hata gari langu. Mimi kila siku anaosha. Unaona unakubaliana maisha yao tunaonyeshwa magari tu.
Sasa ndio unataka mwenyewe sasa utafanyaje sasa? Utafanya nini? Shule umeenda unapotondo shule mwana wewe umeenda kukaa juu ya miti.
Sasa
Unategemea nini?
hizo mistake tu. Sasa ndo nakwambia.
Ah, ndio hivyo.
Mimi milioni 100 nachukua kwenye Simba. Nachukua milioni 100.
Unaona jepesi mwenyewe.
Sio nyepesi.
Kuongea rahisi ila vitendo vigumu.
Sasa mimi tena nikizipata hizo hela, ishi kigari kwa dharau anko mwenyewe.
Mjomba huyu kama kakusikia shauri yako.
Ah.
Shauri yako.
Naambia
Ah, uncle.
Vipi yangu?
Sawa, shikamoo.
Oh, kwema.
Kwema kabisa.
mjomba, shikamoo.
Marhaba, vipi kijana?
Safi tu.
Naona chuma mmeing'arisha.
Kama unavyoona. Yaani mjomba, tumefungua hadi injini. Tumeisafisha, tumerudisha kama ilivyo.
Unajua farasi wetu anatuweka mjini huyu. Gearbox tumepiga hadi mswaki.
Naona.
Kwa ndo muda huu unajiandaa unatoka.
Hapa naelekea ofisini mara moja. Ila nitachelewa kutokana na kuna kazi nyingi sana ofisini za kufanya.
Ah, sasa anko, kwa hiyo kama unachelewa ungetufanyia sisi masuala yetu, unajua tena mimi ukinipa hata 10,000 tu. Mimi nanitosha, sitokusumbua leo, kesho hata kesho kutwa mimi 10,000. Ukinipa nashiba kabisa.
Sawa. Haina shida. Ila wajomba, unajua maisha magumu sasa hivi. Inatakiwa mtafute hata plan jue jinsi gani mtaweza mkafanya kazi.
Sasa angalia.
Ah, mimi bwana mimi mjomba, mimi kwanza cha kuomba omba uje mimi nishachoka. Kwa sababu kuna siku utakuja kuumwa ndani, alafu sisi idea ya kutafuta hela kukuhudumia wewe itakosa. Mimi nimeplani kuna biashara tufanye.
Biashara ipi hiyo mjomba?
Jua nimeangalia hapa kote hapa. Ndani hapa. Kaosho juu yangu. Mtu atoka hapa huku aenda kuosha gari Kigogo huko. Wapi na wapi mjomba. Lakini hapa tukiweka zetu kaoshe hapa. Inakuwa kama bodaboda unajua. Hii haina mkataba. Kwa maana mimi kwa siku nakuwa nakupa mjomba 10,000. Kwa kila siku haisitolaza hata siku moja. Shilingi 10,000. Na nimekaa nimepanga hadi bajeti ile mashine pale mjomba kama 1,300,000. Plus sabuni sabuni nini nini. Yaani maximum hapo mjomba, labda ili nisikusumbue kwenye biashara yetu usipate shida. Hapo ni gera 2,500,000.
Oh.
Hiyo 500,000 kwa ajili ya emergency, ila 2,000,000 kile kitu kinaweza kukaa. Ila 500,000 tunaweka emergency. So unajua mashine zile anza siku imezingua fundi.
Idea nzuri sana. Mjomba, kwanza hongera.
Asante mjomba. Nishachoka bwana mjomba, mimi yote rafiki yangu naweza kuomba hela hapa hata kija shangazi hapo si aibu.
Ni kweli.
Basi sawa, mimi acha kwanza nielekee ofisini.
Ndio ndio.
Kama nilivyokuambia nitachelewa.
Ndio.
Sema mida ya jioni jioni nitakupigia simu, utakuja ofisini. Kama muda utakuwa vizuri, tutaelekea dukani. Kwa kuwa umenifurahisha. Wewe kwanza ishi hapa. Chukua hii 5,000. Jioni ukija, tukienda dukani kuangalia mashine, utajua jinsi gani maisha.
Jomba, hii mimi kwangu kubwa sana. Yaani mimi ya kiroho safi, mimi nachotaka kazi. Mimi nishachoka kukaa ndani muda wote kaa utumbo rafiki yangu. Movie tu kirudi fungue geti nakupa 8 month.
Ya, sasa hii. Ni kweli.
Lakini hao ukitoka yeye na mimi nikitoka pale na shida ya mjomba.
Basi sawa.
Sasa mjomba sia basi. Mwenyewe kwa na biashara yangu, unajua mtaani hata magenge hapa, magenge adimu. Mimi kwa nimechunguza, mimi nikipata hata yale madebe mawili ya nyanya yale, ukinichanganyia hata vitunguu, mimi nitauza hela nitapata.
Ankoli. Em, kuwa serious basi.
Mjomba, asikuchanganye. Tukifungua biashara yetu ya nani? Nitamwajiri atakuwa kijakazi pale anaoshosha magari. Asikuchanganye. Yes, wewe au nikupe naye 5,000 hivi, ongezee kwa 500 usimsumbue mjomba tena.
Ah. Sasa mjomba, mwenzio huyu hizo taarifa unaniletea kwamba kazifanyia research. Ila wewe nakuona kama umekurupuka hivi. Sikiza mjomba. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Da.
Yaani nitakuajiri. Nitakuajiri bwana.
Utaniajiri na mimi leo tunakuwa napiga wote.
Nani?